Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala leo tarehe 30 2022 itaanza kusikiliza maombi ya wabunge 19 waliovuliwa wanachama na Chadema wakiongozwa na Halima Mdee ya kuomba mahakama iwape kibali cha kufungua kesi ya kupinga kwa kuvuliwa wanachama wa chama hicho. Mdee na wenzake walifungua kesi hiyo dhidi ya Baraza la Wadhamini la Chadema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na wanasheria mkuu wa serikali AG. Shauri hilo litasikilizwa mbele ya Jaji Mustafa Ismail ambaye pia aliyaondoa mapingamizi ya awali yaliyowekwa katika maombi ya msingi ya kesi hiyo pamoja na maombi madogo ya kutaka hadhi ya wabunge hao zibaki kama zilivyo mpaka kesi hiyo itakapokwisha. Wakati huo huo, Mahakama Kuu ya Msajala wanakuambia jijini Dar es Salaam leo hii pia itaanza kusikiliza maombi ikiwasilishwa na wabunge wa viti maalum Halima Mdee na wenzake 18 baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuondoa mapingamizi matatu dhidi yao. Vile vile mahakama hiyo imetoa amri wabunge hao waendelee kubaki katika nafasi zao hadi pale maombi ya kesi ya kuomba kibali cha kufungua kesi ya kupinga kuvuliwa wanachama yatakaposikilizwa na kutolewa uamuzi. Jaji Mustafa Ismaili alitoa amri hiyo jana baada ya wajibu maombi wa kwanza kupitia wakili wao wakiongozwa na Peter Kibatala kuomba kuondoa mapingamizi ya awali yaliyowekwa dhidi ya maombi hayo. Kibatala aliambia mahakama kuwa mapingamizi hayo yalikuwa yameambatana na kiapo kinzani ambacho nacho wanaomba mahakama kiondolewe mahakamani ili maombi ya msingi yasikilizwe. Tukiwa tuko bado katika mambo ya mahakama, wanakuambia mahakama ya mkazi Kisutu pia imetumia takribani saa 7 kwa hukumu kifungo cha miezi 6 gerezani katibu mkuu wa chama cha walimu Tanzania CWT Deus Selfu mwenye umri wa miaka 46 na mweka hazina wa chama hicho Abubakari Alawi. Vile vile katika hukumu hiyo yenye ukurasa 122 mahakama imewataka washtakiwa hao warejeshe shilingi takribani milioni 13,790,000 kwa dhamana ambayo yametolewa kwa sababu fedha zilizotumia ni mali ya chama hicho. Wanakuambia hukumu hiyo ilisomwa juzi na hakimu mkazi mkuu Richard Kibate kuanzia saa 8 mchana hadi saa 2:30 usiku, akichambua kwa mapana hukumu yake iliyogusa pande zote mbili, huku chumba cha mahakama kilichokuwa kimejaa ndugu jamaa na marafiki wa washtakiwa hao wakiwa kimya. Wakati hakimu akiendelea kuchambua hukumu yake, akwambia ilipotimu majira saa 10:39 jioni aliagiza jaji maji ya kunywa, na alipokunywa aliendelea kusoma hukumu yake dhidi ya hao wafanyakazi wa CWT. Tukiwa bado tupo katika sekta hiyo hiyo ya mahakama, tunakwenda moja kwa moja mpaka nchini Marekani, katika jiji la New York. Tunaambiwa Robert Kelly, mwanamuziki maarufu Marekani, anafahamika kwa jina la R. Kelly, siku ya jana alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kutumia umaarufu wa nyimbo zake za R&B kuwanyanyasa kingono wasichana ambao walikuwa mashabiki wake. Mwimbaji huyo na mtungaji na nyimbo alipatikana na hatia ya ulaghai na biashara haramu ya ngono mwaka jana katika kesi ambayo iliwapa moyo waliomshtaki, ambapo waliwahi kujiuliza ikiwa hadithi zao zilipuuzwa kwa sababu walikuwa wanawake weusi. Jaji wa wilaya ya New York Anna Daniel alitoa hukumu hiyo mahakamani katika mji wa Brooklyn, huku hukumu hiyo ni pigo kwa R. Kelly mwenye umri wa miaka 55 aliendelea kupendwa na mashabiki wengi hata baada ya madai kuhusu kuwanyanyasa wasichana wadogo kuanza kusambaa hadharani mwaka 1990. Wakitokwa na machozi walioonekana kwenye Wenye hasira waliomshtaki R. Kelly waliiambia mahakama Jumatano kwamba walidhulumu na kuwapotosha mashabiki wake wakati nyota huyo wa zamani wa R&B akisubiri hukumu kwa kosa la biashara haramu ya ngono. Ulinifanya nifanye mambo ambayo yalinivunja moyo. Nilitamani kufa kwa sababu ya jinsi ulivyonifanya nijihisi duni, mwanamke mmoja alimwambia mwimbaji huyo aliyewahi kushinda tuzo ya juu ya Grammy. Alisema alipatwa na kiwewe tangu wakati huo kufuatia hali aliyopitia wakati wa ujana wake. Mwanamke watatu akilia kwa kuvuta pumzi wakati akiongea alisema, anakwambia kuhukumiwa kwa R. Kelly kumerejesha imani na amani kwake katika mfumo wa sheria. Amesema R. Kelly alimdhulumu baada ya kuhudhuria matamasha yake akiwa na umri wa miaka 17. Tukitoka na habari hii ya R. Kelly tunakwenda moja kwa moja katika tetesi za soka nchini Ulaya. Alhamisi hii tunaambiwa Borussia Dortmund itakubali ofa ya euro 103 milioni kumuuza mchezaji wake Jude Bellingham ambaye amehusishwa na uhusiano wa klabu ya Liverpool, Manchester United na Real Madrid. Pia nakwambia Tottenham inatumaini itafikia makubaliano na Everton ili kumnunua mshambuliaji wa Everton na Brazil Richard kufikia hii leo ili kuafikiana mashauri ya makubaliano hayo ya fair play. Anakuambia Spurs pia imeanza kuzungumza na jinsi ya kumsajili beki wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 27 anafahamika kwa jina la Clement kwa mkopo kutoka Barcelona. Beki huyu hapo kama unavyoona katika habari picha. Pia anakuambia Chelsea pamoja na Tottenham na Arsenal zitafanya mazungumzo na beki wa Torino anafahamika kwa jina la Bremo mwenye umri wa miaka 25, huku klabu hiyo ya Serie A ikitaka euro milioni 43 kumuuza mchezaji huyo wa Brazil kwa euro milioni 90. Liverpool imekataa ofa kutoka kwa Nottingham Forest kumuuza beki anafahamika kwa jina la Neco Williams mwenye umri wa miaka 21, huku klabu hiyo ya Anfield ikiitisha euro milioni 15 kumuuza mchezaji huyo wa Wales Mel. West Ham iko tayari kutumia kifungu cha euro milioni 34 kumsaini mchezaji wa Uholanzi Arnaut Danjuma mwenye umri wa miaka 25 kutoka Villarreal Tottenham ya Spanish pale. Na Everton iko tayari kwa mazungumzo ya muda mrefu na kipa wa England Jordan Pickford mwenye umri wa miaka 28 ambaye amesalia na miaka miwili katika kandarasi yake. Arsenal wao wameshawasilisha ombi la tatu la kutaka kumnunua beki wa Ajax na Argentina Lisandro mwenye umri wa miaka 24 ambaye ana thamani ya euro milioni 43. Manchester United pia inajiandaa kuwasilisha ombi la euro milioni 40 kumsajili Martinez ambaye aliwahi kuwa mchezaji na mkufunzi wa sasa wa Red Devils Erik ten Hag msimu uliopita pale Talksport. Kiungo wakati wa Leicester City anafahamika kwa jina la Tielemans mwenye umri wa miaka 25 pia analengwa na Manchester United, huku mchezaji huyo wa Ubelgiji akiingia katika kipindi cha mwisho cha kandarasi yake Times subscription required. Kipa wa England wa Manchester United Deo Dendost mwenye umri wa miaka 25 Will atafanyiwa ukaguzi wa kimatibabu katika klabu ya Nottingham Forest wiki hii ili kukamilisha makubaliano ya muda mrefu wa msimu huu. Pia anakuambia Southampton inafikiria kumnunua mchezaji wa Chelsea anayechezea timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 Lev Cohen mwenye umri wa miaka 19 ambaye msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Handglan kwa mkopo.
Pia wanakuambia Leicester City pia ina hamu ya kumsajili Cronin, huyu bwana mdogo, huku kijana huyo akiwa tayari kutafuta changamoto mpya mbali na uwanja wa Stamford Bridge iwapo hakuna matumaini ya kushirikishwa katika kikosi cha kwanza cha The Blues. Wanakuambia Brentford amewasilisha ombi la hadi euro milioni 20 kumnunua mshambuliaji wa Hull City mwenye umri wa miaka 21 anafahamika kwa jina la Ken Lewis. Kama unavyoona katika habari picha, wanakuambia klabu mbili za ligi kuu Uingereza zina hamu ya kumsaini mchezaji wa Nigeria Emmanuel Dennis mwenye umri wa miaka 24 ambaye ana thamani ya euro milioni 20 kulingana na Watford Sky Sport. Arsenal imefanya mazungumzo na aliyekuwa kiungo wakati wa England Jack Willis mwenye umri wa miaka 30 huku the Gunners wakitatua njia ya kujaza pengo la kuifunza timu ya wachezaji walio na umri wa chini ya miaka 23 na wale walio chini wa umri wa miaka 18. Hizo ndo tetesi za soka siku hii hapa ya leo Alhamisi. Hii hapa ni Mkatavi TV.